Tumia kwa ajili ya porojo, utatumia draft, utatumia kutafuta taarifa na mambo mbalimbali. Masaa 7 haya ambayo ni masaa yasiyokuwa na kazi, hatuyatumii kwa faida, hatuyatumii kwa faida, hatuyatumii kwa faida. Unatumia kwa ajili ya porojo, wakati tulipaswa haya masaa tuyatumie. Ndani ya masaa 7 yasiyokuwa na kazi unaweza ukayatumia kwa kusoma Qur'ani, kujifunza Qur'ani. Tumeyatoa yale masaa 8 ya biashara na kazi, umebakiwa na masaa 7 ambayo ni free. Unaweza ukatumia kwa chochote, kwa kusoma Qur'ani, kwa kujifunza. Maanake mwingine anasema mimi nitasoma Qur'ani sijui. Unayo masaa 7 haya ya kuanza alifu kwa kijiti, ukayatumia kwa kujifunza Qur'ani badala ya porojo. Masaa 7 hayana ya bila kazi tunayatumia. Maashara al-aiza. Lakini lipo jambo la msingi pia kwamba tumezungumzia masaa 6 ya kulala, lakini masaa 6 ya kulala ipo nafasi ya kutumia na kufaidika kwa muda uliolala. Hayo masaa ambayo ni 6 tuliyosema ya kulala, usingizi pia unaweza ukautumia kwa faida. Wanasema mtu anao uwezo wa kufaidika na muda wake wa kulala fi taallumi ashiyain jadida, kwa ajili ya kujifunza vitu vipya. Ndani ya usingizi unaweza kujifunza vitu vipya. Wanasema lianna dimagha yabgha ala halati nashatin wa amalin wa istirja'i lidhikriyatin wa ijra'i tanzimi laha, kwa sababu mtu anapolala ubongo haulali. Unapokuwa umelala ubongo unabakia kuwa active, unaendelea kufanya kazi. Lakini miongoni mwa kazi zinazofanywa na ubongo wakati umelala ni kuanza kupitia taarifa zote zilizopita kwenye akili yako mchana kutwa. Ubongo unazipitia, ubongo unafanya kazi ya kuzichuja na hatimaye kuziweka katika maeneo ya kumbukumbu ya kudumu. Ubongo, kwa nini unaota? Mchakato wa kuota, wanasema kuota ni mchakato wa ubongo unapokuwa unapitia taarifa mpya ili kuzichuja zilizokuwa muhimu ili ziendelee kubaki katika kumbukumbu ya kudumu. Na yale yanayobaki ni yale ambayo ulikuwa makini mchana. Kwa sababu moja katika vitu vinavyokusaidia kutunza kumbukumbu ni pale unaposoma au unapofanya jambo, lazima uwe makini na jambo hilo kwa wakati huo. Ukiwa na mambo mawili, maanake huwezi kukamata chochote. Sasa yale ambayo ni muhimu uliyoyakamata mchana, bado usiku ubongo unayofanya kazi ya kuyarudia hayo uliyojifunza mchana. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni kwamba viungo vyote hivi ambazo tunasema ni organ za fahamu zinalala. Organ za fahamu zinalala. Ni kwamba mtu anapolala anatumia macho kuona, akilala macho hayaoni. Mtu anatumia pua kunusa, ukilala hunusi. Ukilala hunusi. Maanake ni rahisi mtu kufa pengine kwa hewa ya sumu anapokuwa amelala. Unanusa, utanusa na ubongo, pua linapeleka taarifa kwenye ubongo ili utambue kwamba hii hewa si salama kwako. Hapana, pua linalala. Pua linalala. Wanasema ulimi ni kiungo pia cha fahamu, tunaweza kutambua ladha, kadhalika ngozi, isipokuwa sikio tu. Sikio ndio halilali, kama ulikuwa ufahamu. Sikio halilali. Njia rahisi ya kumwamsha mtu aliyelala unafanyaje? Njia rahisi ya kumwamsha mtu aliyelala ni kumwita tu, ni kumwita fulani fulani, kwa sababu sikio ni kiungo ambacho kinaendelea kufanya kazi ya kupokea sauti za nje. Kwa hiyo ukimwita tu anaamka. Sikio lingekuwa linalala asingeamka. Na njia nzuri ya mtu akitaka kulala usingizi mzuri wa kustarehe, awe mbali na sauti, usiwe na redio, usiwe kwenye mziki mkubwa, kadhalika na vitu kama hivyo, kwa sababu hutolala kwa kuwa sikio linasikia. Watu wa Kahfi walilala miaka 309 kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anaonyesha muujiza wa kulala na kusikia. Akasema fadarabna ala adhanihim, fadarabna ala adhanihim. Wale watu wa Kahfi walilala miaka 309 kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala aliweka uziwi katika masikio yao, hawakusikia sauti za nje, hawakusikia. Na tuzungumza hapa ni nini? Ni kwamba muda wa kulala unaweza kuutumia pia kujifunza vitu vilivyokuwa vipya. Ndicho ninachokizungumza hapa katika hutuba hii. Kwa nini sasa?
Ni kwamba tunachotakiwa kufanya unapokuwa umelala, kwa sababu unasikia na ubongo unapitia taarifa na kuzihifadhi. Baadhi ya wataalamu wa dini wanashauri kwamba njia nyepesi ya kuhifadhi mtu ni kuweka sauti ya Qur'ani anapolala. Umeweka sauti ya Qur'ani iwe kwa kompyuta au kwa television au kwa redio, unapokuwa umelala, kwa sababu ubongo unafanya kazi na kwa sababu ukilala masikio yanaendelea kufanya kazi. Hii njia imewasaidia wengi sana kuhifadhi. Ukiwa umelala karibu ya redio, kuna wakati yale yanayozungumzwa kwenye redio utafikiri yanakuja kama ndoto unayoota kichwani. Sio ndoto, ni yale unayoyasikia yanapita kwenye ubongo wakati umelala. Tumia njia hiyo ya kulala kujifunza vitu vipya. Usiweke mziki unapokuwa umelala, unakusaidia nini? Weka Qur'ani wakati umelala, adhkari mbalimbali zitakusaidia. Unaamka zinajirudia katika akili, inakusaidia sana kuhifadhi. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu yaghfir lakum wad'uuhu yastajib lakum innahu huwa ahlu taqwa wa ahlu maghfirah. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu, nimalizie tu hotuba yangu kwa mambo mawili. La kwanza ni swala la mtu anapolala kusikia. Swala la mtu anapolala kusikia, sayansi imethibitisha. Lakini je, Qur'ani imeweza kuzungumzia mahusiano kati ya kulala na kusikia? Makati nimezungumza mwishoni mwa hotuba ya kwanza kutumia muda wa kulala pia kujifunza vitu vipya. Qur'ani imeweza kuzungumzia. Angalia aya hii nitaifafanua. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati Rum anasema, wa min ayatihi manamukum bil-laili wan-nahar wabtigha'ukum min fadlihi inna fi dhalika laayatin liqaumin yasma'un. Liqaumin yasma'un. Wa min ayatihi, neno aya, kalimatu aya, neno aya lina tafsiri ya muujiza. Yani maana yake ni kwamba na katika miujiza ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kulala kwenu usiku na mchana. Manamukum billaili wan nahar, ni kulala kwenu usiku na mchana. Nimekwambia kwa Muislamu anayagawa masaa 6, manne kulala usiku na mawili kulala mchana kama muda unamruhusu. Nimekwambia hivyo. Maana yake ni kwamba Qur'ani imethibitisha hilo la kulala usiku na kulala mchana, hiyo kailula unayoipata. Allah anasema miongoni mwa miujiza yake ni kulala kwenu usiku na kulala kwenu mchana na kutafuta fadhila zake. Lakini Allah anamalizia aya hii kwa kusema inna fi dhalika la ayati liqaumin yasma'un. Pigia mstari yasma'un, liqaumin yasma'un, kwamba hakika katika hilo huo muujiza wa kulala ni ishara, ni muujiza kwa watu wanaosikia. Yani aya hii Allah Subhanahu wa Ta'ala anaimaliza kwa kusema liqaumin yasma'un. Aya inazungumzia habari ya muujiza wa kulala, anasema mwisho wa aya hii liqaumin yasma'un. Muujiza huo wa kulala ni kwa watu wenye kusikia. Unapoisoma surati Rum, zipo aya nyingi zilizokuja kwa mfumo huu, wa min ayatihi wa min ayatihi. Juu ya aya ninayoisoma wa min ayatihi manamukum bilaili, ipo aya inayosema wa min ayatihi khalqu samawati wal ard, na katika miujiza yake ni kuumbwa mbingu na ardhi. Lakini aya hii Allah Subhanahu wa Ta'ala anaimalizaje? Na nitakuwa nakueleza mwisho wa aya, uhusiano wa kinachozungumzwa mwanzo wa aya na mwisho wa aya. Kwa kuwa ni muujiza wa kuumbwa mbingu na ardhi, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaimalizia aya hii kwa kusema wa fi dhalika la ayatin lilalimin, wa fi dhalika la ayatin lilalimin. Ni huu sio muujiza kwa wanaosikia, sio muujiza huu. Ukipanda juu ya aya hiyo, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha Miongoni mwa miujiza yake Allah subhanahu wa ta'ala ni kukuumbieni wenza wenu katika maisha, kwa maana ya wake, litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu kwao. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, akajalia baina yenu mapenzi na huruma. Mwisho aya inasemaje? Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun.